Tutangulize hadi nchini Tanzania ambako kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amempigia debe Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema kwamba amehakikisha taifa hilo limesalia tulivu kisiasa. Kabwe amesisitiza kuwa njia ya kuleta maridhiano ya kitaifa ndiyo pekee itakayofanya taifa hilo kusonga mbele kimaendeleo.
Mheshimiwa Rais, nikiwa kiongozi wa kitaifa, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa juhudi kubwa zinazofanyika kuwaweka Watanzania pamoja bila kujali itikadi zao. Kwa hii ni ishara dhahiri kwamba hauangalii vyama vya siasa vya watu, bali unawaangalia Watanzania kwa pamoja, na hili napenda kukushukuru sana na kukupongeza sana. Pili, kazi ambayo umeifanya tangu umeingia madarakani, ama kwa kukutana na vyama vya siasa kimoja kimoja na viongozi wao, au kwa kupitia kikosi kazi ambacho ulikiunda kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuboresha siasa zetu, hali ya siasa nchini imekuwa ni ya utulivu sana, na utulivu huu unasaidia sana kuchochea juhudi za maendeleo. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuifanya nchi yetu iweze kwenda mbele isipokuwa njia hii ambayo unaipita ya kujenga maridhiano ya kitaifa. Na kwa hili, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote wa kisiasa nchini, na kupenda kukupongeza na kukushukuru sana.